Naam. Na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ambayo ningependa tuangazie. Na kama una hii tabia mara nyingi hukujuza, achana nayo. Na niruhusu basi nigusie tu. Kuna kisa kimoja kilitokea ambacho basi kuna mmoja ambaye alifika mahali ni mdada ambaye ameolewa na mume wake akaamua alipofika mahali simu yake ikaharibika. Ilipoharibika mume wake akakaa siku chache, of course akampatia kale, kuna kale kadogo kakushikilia kalikuwa, na akatokea kule akawa anatamani simu type fulani. Na mume wake huenda labda, nafikiri labda huenda pesa hazikufika kule, ama aliona nyingine better than hiyo ambayo yeye alitamani, akaenda akanunua simu. Akakuja anaambia mke wake, surprise surprise. Mke wake akaangalia akasema, akachukua wow. Alipoangalia akasema, sasa hii ni nini umeniletea? Hii ni nini umeniletea? Yani hata hakujua alinunulia pesa ngapi, hata hakujua simu yenyewe kuna features gani. Akakasirika kwa sababu si jina ile ambayo alikuwa anataka. Alikuwa anataka jina fulani. Acha nisitaje jina kwa sababu yeah, si market, I'm not marketing those people. Lakini kile ambacho naangalia pale ni kwamba yani hata hakuangalia. Na wakati nilipokutana naye akaniambia angalia, akamwambia oh, kuna simu mpya. Akasema ni mpya. Lakini sikutaka hiyo, mume wangu. Nikamwambia in fact hii simu ndio inapigiwa debe all over, na nikajua ni simu ambayo ni ya maana, iko na kamera nzuri, iko na storage nzuri, iko ni simu hata ni better than ile alikuwa anataka mume wake amnunulie. Ila tu ile nyingine iko na jina, hii nyingine haina jina vile, lakini ndio simu inapigiwa debe, ndio simu ya season. Najua hata unaijua, ni vile sitaki kusema. Lakini basi akawa yani hata hajashukuru. Ndiye akaniambia haya, kwani ni kweli? Nikamwambia yes, kuangalia vizuri hata ile alikuwa anataka ilikuwa cheaper than hii ambayo amenunuliwa, lakini hajaambia mume wake asante. Kuna watu wa tabia hii, yani you can't appreciate your partner. Mke wake ametoka kule, ametafuta kwa mtandao vile ambavyo atapika chakula afurahishe mume wake. Amepika mankuli hajaipika, yani ameangalia vile ambavyo anapika, anapika mpaka ameenda kwa mtandao, amejifunza, amepika, ameng'ang'ana, amechomekea pale kwa meko akipika. Lakini wewe unakuja tu hapa hata umwambie asante. Umekula kitu hujai kula, hata umwambie asante, na ni tamu, hata umwambie. Tabia gani hii? Watu ambao hatujui kusema asante, hiyo ni tabia gani? Really? Yani mtu ameng'ang'ana kwa ajili yako na huwezi mwambia asante. Mzee ameng'ang'ana, hujui amepitia haso gani hiyo siku ndio aweze kupata pesa akunulie simu, akunulie nguo, akunulie kila amenunua, alafu akileta hata useme asante, hata kama ni chocolate, hata kama ni nini. Yani huwezi mwambia asante. Ai, hata kama ni peremende amekuletea, hujui amepitia yepi alafu akakuletea. Wewe unaangalia unasema, ah, sikuwa nataka hii. Hata kama si yule ulikuwa unataka, shukuru kwanza. You know, babangu mzazi alinifunza kitu kimoja. Alikuwa akikupatia pocket money, hata kama unaona ni kidogo, kwanza chukua weka kwa mfuko, alafu teta baadaye. Teta baadaye. Maana ukiteta kabla akupatie, then yote anaweka kwa mfuko, akwambia enda shuleni jipange. Akupatie tu fare, akwambia wewe jisort. Lakini basi unachukua kwanza unajiwekea, alafu unateta baadaye. Kwa hivyo nawe pia, yani utafikaje tu mahali mtu ameng'ang'ana ujue amepitia yepi kukuletea chakula kwa meza, alafu hata usemi asante. Kama we ni mme, kama we ni mke unanisikiliza, jua kwamba hiyo ni tabia mbaya. Jifunze kusema asante. Hata kama ni ulinunua chakula lakini amekupikia, kwani ungekula chakula mbichi? Hapana. Kwa hivyo amekupikia vizuri, mwambie asante. Kuna wanaume wanahangaika wanakula chakula mbichi bwana, wanapikiwa mbichi. Kwa hivyo kama amekupikia imeiva, sema asante. Na kuna wamama wanahangaika waletewe chakula kwa nyumba. Kwa hivyo kama amekuletea chakula kwa nyumba, hata kama ni mume wako, mwambie asante. Hata kama amekuletea surprise, mwambie asante. Wacha kukaa tu, kaa tu. Akikuletea ni kama ndio haki yako. In fact hajafanya vizuri, hajaleta enough. You are never satisfied. Atapotelea kule nje ndio utajua. Please learn to say thank you. Jifunze kushukuru hata kwa kidogo. Maana ukiaminika hata kwa vidogo, kwa vikubwa utaaminika zaidi. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo tunasema tabia chwara, tuachane nayo. Kama nayo, jifunze kusema asante. Haya, VMM kipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Nashukuru kuzidi kwa pamoja nawe, jijuze zaidi. Na tuzidi kusemezana pale.